Na muungano wa NASA umekanusha madai kuwa mipango ya kumwapisha kinara wao Raila Odinga ni kisingizio cha kutaka kugawa mamlaka na serikali ya Jubilee. Mwenyekiti wa kamati ya kitaifa inayoandaa uapisho wa Odinga, David Ndii, amesema kwamba muungano huo haunuii kushirikishwa kwenye serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Mangicho Mola anatupa kina cha taarifa hiyo.
Muungano wa NASA umekuwa ukisisitiza kuwa sharti vinara wake Raila Odinga na Kalonzo Musyoka waapishwe tarehe 31 mwezi huu wa Januari. Ndii amekariri kuwa Jubilee imo mamlakani kwa njia haramu, hatua aliyosema imechochea muungano huo kuandaa kuapisha Odinga na Musyoka.
So we are not going to escort Jubilee into a sham electoral dictatorship as they are trying to do.
Mwenyekiti huyu wa kamati andalizi ya uapisho wa Raila na Kalonzo aidha amehoji kuwa ipo haja ya mazungumzo ya waziwazi kuhusu masuala nyeti yanayoikumba taifa, hususan uchaguzi wa haki na wazi.
And we are determined to ensure that every vote in Kenya is counted when we have an election and that every vote counts.
Kuhusu kubuniwa kwa mabunge ya halaiki, muungano wa NASA unatarajiwa kutua maeneo Ukambani kuanzia kesho, ambapo watakuwa mjini Machakos. Haya yakijiri, mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara amefutilia mbali madai kuwa kuna mgawanyiko katika muungano wa NASA. Masara alikuwa akizungumza mjini Migori baada ya kuhudhuria kesi inayopinga ushindi wake kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
NASA team is united. My friend, where adult people are interacting, you don't expect they don't have contrary opinions. Remember, our party leader, how the people's president Raila Amolo Odinga stands for democracy.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangicho Mola.
Naam, gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewahakikishia wananchi wa kaunti yake kwamba hakuna kitakachosimama, akisema kujiuzulu kwa naibu wake si kizuizi cha kuwatumikia wananchi wake wa Nairobi. Akizungumza baada ya kufungua warsha ya wabunge wa kaunti ya Nairobi katika kaunti ya Kiambu, Gavana Sonko alisema hakuna aliyemfuta kazi aliyekuwa naibu wake Paul Kapu Igathe. Badala ya mazungumzo baina ya Sonko na Igathe, Gavana Sonko anasema atawashirikisha ma MCA wote kuhakikisha wanatimiza manifesto ya kaunti ya Nairobi. Kiranja wa bunge la Nairobi Chege Mwaura alisema kwenye mkutano huo wa leo hawakujadili lolote kuhusiana na kujiondoa kwa Bwana Igathe, akisema waliangazia jinsi watakavyofanya kazi pamoja na gavana wao kuboresha kaunti ya Nairobi.
We are here with all Nairobi MCAs, both Jubilee, NASA, for this workshop, which I have officially opened this afternoon. To comment on that for now, it is an issue to me. I did not fire him. He decided to fire himself. So I don't want to comment on that. There are other elected leaders who are here, nominated MCAs who are here. Maybe they can say something on that. But I want to assure Nairobians that that does not hinder us from delivering services to the people we serve.
I know that is an issue that you're wondering. As leaders of Nairobi County Assembly, we have assured the governor that our support is unequivocal and unconditional. We want him to continue delivering services for Nairobi people, and we have said that we are unashamed in that regard. We are going to support him because he has a mandate, he was given a mandate, and the best we can give is to give him support. And you can see the county is running because the assembly has started its induction meeting. The committees were there, and even the CCs and the executive was here to continue the work. And so nothing is going to stop, regardless of the happenings that you are thinking about.